Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kukujuza mastori yote ya michezo ambayo yamepata ku make headlines sana siku hii ya leo. Lakini ili uwe mfuatiliaji namba moja wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini kama bado huja subscribe, ili mradi uweze kupata habari zetu nyingi kwa wakati. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo, ili mradi upate notification ya Battle TV pale ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu kila wakati. Wanakwambia Msimbazi kumenoga, Msimbazi kumewaka kweli kweli, Simba hawapoi. Na hii imeleta barazito na maneno mengi sana kwa watu tofauti tofauti baada ya kitu hichi ambacho Simba Sports Club, viongozi wa Simba Sports Club wamekifanya. Taarifa mpya ya Simba Sports Club ni kumtangaza kocha msaidizi raia wa Tunisia siku hii ya leo. Ni taarifa ambayo imezua gumzo sana sana sana, na kila mwandishi wa habari za michezo amekuwa akiongea lake. Kila mwanamichezo Tanzania na mashabiki wa soka, kila mmoja anaongea jambo lake. Ipo wapi nafasi ya kocha Juma Mgunda Guardiola Mnene, kocha ambaye ameipa mafanikio Simba kwa muda mfupi kuifikisha katika hatua ya group stage katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata kwenye ligi ya Tanzania bara NBC mwaka 2022 2023 mpaka hapa ilipofikia. Taarifa kutoka katika klabu ya soka Simba inasema ya kwamba uongozi wa Simba umefikia makubaliano ya kumwajili Onane Sellami mwenye miaka 42 raia wa Tunisia kuwa kocha msaidizi kwa mkataba wa miaka miwili. Sellami ni pendekezo la kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho, ambapo ataungana na Juma Mgunda kuongoza benchi la ufundi. Sellami ana shahada ya uzamili ya elimu ya viungo ya michezo kutoka taasisi ya Superior Education Sportive Sfax ya nchini Tunisia. Sellami ana leseni B ya CAF na kabla ya kujiunga na Simba alikuwa akifundisha timu ya Al Madina ya Libya mwaka 2022. Ujio wa Sellami Msimbazi ni kwa lengo la kuiongezea nguvu benchi la ufundi kwa ajili ya michuano ya ndani na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni taarifa ambayo Simba Sports Club wametoa muda mfupi uliopita kumwajiri kocha mpya, kocha msaidizi, lakini pia ana uzoefu katika sekta ya viungo ya wachezaji. Swali linakuja kwa wanasimba wengi na mashabiki wengi wa soka, Juma Mgunda ndiyo kocha msaidizi ambaye wengi walitegemea atakuja kukamata nafasi hiyo, lakini inakuwaje Juma Guardiola Mnene Mgunda analetewa msaidizi mwingine? Ila ni kwamba mambo yako hivi, mwalimu yeyote mkubwa anapokuja katika klabu yoyote ile huwa anakuwaga na mapendekezo yake, hata kama kulikuwa na mwalimu mwingine katika klabu hicho, lakini yeye akisema, akija akisema kwamba nataka mwalimu mwingine, kwa sababu anakwambia kila mtu ambaye anakuja sehemu anakuja kwa ufalme wake, na kama kulikuwa na ufalme mwingine atahakikisha atauvunja ule ufalme ili mradi atengeneze ufalme wake ambao anadhania ya kwamba utamsikiliza zaidi. Kwa hiyo Robertinho kupendekeza aje Sellami, wengi wanaizungumzia, lakini kisoka zaidi na kiufundi hii ametaka kufanya kazi ambayo yeye kwa upande wake atajiamini na atakuwa comfortable kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu ataamini kwamba hakuna mtu yeyote ambaye mwenye ukubwa kulingana na yeye ambaye anaweza akaenda kinyume na matakwa yake vile ambavyo atakuwa akiyataka katika klabu hiyo. Tunaelewa kwamba Robertinho ni moja pia kati ya kocha ambaye amefanikiwa kuivusha Vipers kabla kuja Simba katika hatua ya group stage. Na Simba walimuonea huko, lakini pia ni kocha ambaye ana CV kubwa sana. Kocha ambaye akishafanya makubwa katika vilabu tofauti tofauti barani Afrika. Lakini kwa Mgunda pia ni kocha mkubwa mwenye CV kubwa, ana daraja A la CAF. Sasa inakuwaje makocha wenye daraja moja kukaa sehemu moja tena kwenye nafasi ambazo Mgunda alikuwa kocha mkuu wa klabu wa Simba, Hii kwa namna moja ama nyingine kusingekuwa na misikilizano. Wanakwambia kwamba kila mmoja angejiona yeye ni faza. Ukiangalia umri wa Juma Mgunda na Robertinho, ukiangalia kimiaka Mgunda anaweza akawa mkubwa, japokuwa kwenye kazi miaka sio tatizo. Kikubwa ni kwamba mwenzio amekuzidi cheo. Lakini sasa Mgunda alishafanya jambo lake kubwa na zito katika klabu ya soka Simba kuivusha katika hatua ya group stage. Kwa hiyo Robertinho hata akija pale Mgunda kuna vitu fulani ataona kama inakuwaje, mbona huu kaja kama ananipeleka peleka hivi. Kwa hiyo na habari ambazo nimezipata za ndani katika klabu ya soka Simba Sports Club zinasema ya kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi kocha Juma Ramadhani Mgunda huenda akatangaza kung'atuka katika kikosi hicho cha wana Msimbazi, na hii ni baada ya kuja kocha mpya msaidizi raia huyo wa Tunisia. Taarifa zinaeleza ya kwamba kocha Juma Mgunda kuna nafasi mbili ya vilabu ambavyo pengine muda wowote atatangazwa katika vilabu hivyo. Klabu ya kwanza ambayo inasemekana ni timu ambayo alitoka zamani Coastal Union, kwa sababu wengi tunaelewa ya kwamba sasa hivi Coastal Union hakuna mwalimu mkuu wa klabu hiyo baada ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa timu hiyo kufurushwa, tunasema kufurushwa hivi karibuni. Kwa hiyo timu hiyo imebakia na mwalimu msaidizi Joseph Rosalo ambaye anaiongoza klabu hiyo. Kwa hiyo hiyo inaelezwa kwamba huenda Juma Mgunda muda wowote atarudi kwenye klabu yake ya zamani, na wengi wanaeleza kwamba kuleta kwa kocha msaidizi katika kikosi cha Simba huenda Juma Mgunda atakuwa amechangia kwa asilimia kubwa sana, kama jamani, mleteni mwalimu mwingine mleteni mwalimu mwingine msaidizi katika klabu ya Simba, kwa sababu mimi nataka kurudi kule nilikotoka nikaokoe jahazi la timu yangu ya zamani. Lakini pia hii inaelezwa ya kwamba huenda Juma Mgunda muda wowote akatangazwa kwenda kuwa kocha wa Azam. Inaelezwa Azam wanatamani sana kupata saini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, ili mradi kuhakikisha anakinoa kikosi hicho, kwa sababu Juma Mgunda ni moja kati ya kocha ambaye anajua kuhamasisha sana wachezaji. Tumeiona Simba ambayo ilikuwa inasemwa haina wachezaji wale ambao walikuwa na viwango, lakini Juma Mgunda aliwatumia wachezaji wale na kuhakikisha Simba Sports Club inafanya makubwa katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika na kuingia hatua ya group stage, na tena sio kuingia kwenye hatua ya group stage tu, iliingia katika hatua ya group stage ya klabu bingwa barani Afrika pasipo kupoteza mchezo wowote. Na sio kupoteza mchezo wowote tu, aliingia katika hatua ya michuano hiyo kwa kushinda michezo ya ugenini miwili, nyumbani na ugenini. Yani alishinda michezo minne yote nyuma, alishinda ugenini wa kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullet pale Malawi mabao 2-0, lakini akaja akashinda Dar es Salaam tena. Lakini akaenda Angola akaenda kushinda 3-1, akaja huku akashinda tena. Kwa hiyo alishinda, lakini pia alishinda na katika mechi hizo aliweza kufungwa bao moja tu. Kwa hiyo alitoka na clean sheet nzuri sana katika kikosi cha Simba, na ilikuwa ni mechi ambazo zilimpa pia hope kipa namba 1 wa klabu ya Simba kwamba ana clean sheet ndogo sana katika mechi hizo ambazo Mgunda aliziongoza. Hii ni faida kubwa ambayo Mgunda ameipatia klabu ya soka ya Simba, na mpaka sasa hivi wapo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaamini ya kwamba Juma Mgunda alitakiwa aachiwe nafasi hiyo na asipewe kocha mwingine yoyote. Yani hata hii Robertinho kuja inaonyesha kuna baadhi ya mashabiki wengine wa Simba ambao wanaonekana hawakuridhika, walitamani kumuona Juma Mgunda akiendeleza jahazi hilo mpaka mwisho, pale ambapo pengine mambo yangeenda vibaya ndio angeletwa kocha mwingine. Lakini kwa sasa hivi ni katikati mno, mzunguko wa pili umeanza, lakini michuano ya kimataifa muda wowote kuanzia sasa hivi inaenda kuelekea kuanza kutimua vumbi. Ilitakiwa Mgunda aendeleze timu hiyo kwa sababu yeye anaelewa zaidi na alikuwa tayari ameshapata first 11 ya kikosi chake. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana, na taarifa ambazo nimekudokezea mwanzoni ni kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi kocha Juma Ramadhani Mgunda atatangaza kung'atuka katika kikosi hicho cha wana Msimbazi, watoto wa Kariakoo wanaita Runyas, na sababu kubwa ni kwamba msaidizi Mwingine ameshapatikana. Haiwezekani kocha timu moja ikawa na makocha wanne tena wawili ambao wana CV moja. Nazungumzia ile CVA, nazungumzia JUMA MGUNDA pamoja na Robertinho, lakini pia wawili ambao pia wana CV moja, nazungumzia Sulemani Matola pamoja na huyu mpya Selami ambaye ametambulishwa leo katika kikosi hicho cha Simba. Mimi nakuachia kazi moja tu kwako mwana Simba Sports Club pamoja na shabiki wa soka Tanzania, hata ukiwa mwana Yanga unaweza ukaacha komenti yako hiyo, unaionaje hiyo? Wengine wanakwambia Mgunda anafukuzwa kiujanja, kwa hiyo ataondoka mwenyewe wala hatafukuzwa na mtu yoyote. Labda viongozi wa Simba waliogopa kumwambia JUMA MGUNDA sasa nenda, kwa hiyo wakaamua kumtengenezea mizengo ya hivi ili mradi Mgunda ajiongeze mwenyewe kwanza, huu ni muda ambao unatakiwa kuondoka, na hapa nimeshafurushwa kwa namna hii. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini ili uwe fans namba moja wa Battle TV unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update nyingi zaidi za Battle TV. Asante.